Fanyika hapa Dar es Salaam, lakini Dosa si miongoni mwa wale ambao walikuja na usafiri wa maji. Ni shabiki pekee wa Young Africans ambaye alishuhudia fainali ya mnyama Simba Sports Club. Alienda kwa ndege akarudi kwa ndege, maji alikuwa anayachungulia kwa chini. Dosa, ni furaha iliyoje! Kwanza tuambie, tupe experience kwanza huko juu.
Kwanza namshukuru Mungu, nimeenjoy maisha. Sikuwahi kupanda ndege, lakini juzi ilikuwa ni mara ya kwanza. Nimefurahi sana. Na mimi niwaambie Watanzania, moja ya taasisi bora ya usafirishaji kwa njia ya anga, huwezi ukaacha kuwataja Air Tanzania.
Tali the Wing of Kilimanjaro.
Vibaya mno, vibaya mno.
Eh?
Jonas M15.
Umeenjoy? Umeenjoy.
Niambie ndugu yangu.
Shwari.
Kwema?
Bwana, huku Dar es Salaam ni kwema. Tumeshuhudia mengi sana mara baada ya mnyama bwana kukosa kombe. Yanga wenzio, ndugu zako, mmeamua kufanya sherehe isiyokuwa na kifani, mkiwa mmevaa jezi za RS Berkane mkafanya sherehe ya gawa na kashata. Kwanza tuambie Dosa, wewe kama shabiki wa Young Africans juu ya kile ambacho kimefanyika wakiongozwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, kina enzi ule utani wa jadi ambao umekuwepo miaka nenda rudi Tanzania hapa.
Ya, nikushukuru na nikiri kweli ni moja ya utani wa jadi, lakini ni utani wa jadi uliovuka mipaka.
Una maana gani Dosa?
Kama taifa tumetoka kupata anguko la kukosa kombe la CAF Confederation Cup. Tulipaswa kutaniana, lakini sio kwa kuvuka mipaka.
Unamaanisha nini Dosa?
Kombe ambalo sisi kama serikali tuliratibu kwa kiasi kikubwa sana. Tuliamini tutaweza.
Yeah.
Lakini vile vile kwa upande wa wanasimba wenyewe wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanatetea ama wanachukua ule ubingwa.
Yeah.
Sio faa haikuwa, kuna namna ya kuwapa pole Watanzania wote, lakini vile vile pia kuna haja ya kuwapa pole wanasimba na wadau wa mpira walioguswa na tukio kubwa kama lile. Niliwahi kusema tulitamani kuchukua kombe moja kwa kuitengezea heshima kama nchi.
Yeah,
Pili ni kuitengezea taasisi ya Simba yenyewe heshima.
sawa sawa.
Lakini bahati mbaya katika nchi yetu ya Tanzania kuna watu hawatakiwe zao mema.
Nani wasiowatakia wenzake mema?
Wapo wengi sana, wapo Simba na wapo Yanga.
Hawatakiani mema mabwana.
Ndugu zangu wa M15, sera ya upiganaji ya uzalendo imesimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa.
Nyinyi ni mashuhuda. Mtanange, Rais ndiye alikuwa binadamu wa kwanza kuchagiza pesa kwa kila goli.
Kweli.
Palikuwa na haja ya kumlipa fadhila.
Kweli.
Lakini juzi mmesikia Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar aliwaita Simba Ikulu,
Yeah.
akawaambia mimi sina pesa, natumia pesa za wananchi, kidogo nilicho nacho nitatoa dola 100,000 Simba ikichukua.
Milioni 270
Sio jambo dogo,
nyingi sana.
sio jambo ambalo kila mtu anaweza akafanya.
Kweli.
Cha ajabu, kuna watu wamepinga jitihada za Mheshimiwa Rais.
Wakina nani Dosa? Nani kapinga? Simba wenyewe ambao wamekosa kombe ama?
Niseme hatutochukua ili kombe la Afrika kama tutosimama kwenye misingi ya kiuzalendo. Ni aibu.
Rudia hiyo kauli nzuri sana. Rudia kauli hiyo.
Hatutochukua hili kombe la Afrika kama hatutosimama kwenye misingi ya kiuzalendo.
Unamaanisha nini Dosa?
Mmeona vizuri wakati Yanga anacheza na Mamelodi,
Yeah.
hakuna mtu mwingine alovaa jezi ya timu pinzani. Wote waliamua kama wana South Africa waiunge mkono timu yao.
Mamelodi.
Juzi tena tuko Morocco. Morocco kuna timu nyingi kubwa, yupo Raja Casablanca, yupo Wydad, FAR Rabat yupo.
Yupo Wydad. Yeah, sure.
Lakini wote waliungana kuhakikisha wanaipa support RS Berkane. Wakaamini huu ni utaifa, si ndio?
Ndio.
Lakini mtu anamuunga mkono Morocco, ni jambo la kujiumiza sana kwenye kichwa. Hawa wa Morocco hawa ndio walotubagua sisi wana Afrika nzima.
Kwenye kombe la dunia.
Mmesahau?
Kumbuka walisema wao sio wa Afrika bwana.
Mmesahau?
Kumbuka.
Mnaishi kwenye dunia gani? Walisema vinywa vyao, sisi sio hadhi yetu kuwa Waafrika. Tulipaswa tuwabague kila sekunde inayokwenda walivyoingia hapa. Tulizungumza juzi M15.
Nakumbuka vyema kabisa.
Nikasema ni hekima za rais wa nchi, lakini mwamuzi hakustahili kuondoka hapa nchini.
Usaili?
Kuondoka
Angebaki wapi sasa?
ni busara za mheshimiwa rais.
Dosa
Lakini kwa tukio lile tungelifuta hata ubalozi wa Morocco hapa nchini kwetu.
hapo sasa unawaingilia wana diplomasia Dosa.
Nisikilize, kuna mambo yanaumiza ndani ya mioyo. Kama tungelichukua ubingwa kupitia Simba Sport Club, ni historia ambayo tungeiweka miaka 50, miaka 100 mbele. Tumeishi muda mrefu, 1961, vizazi vimekufa vingi. Kama taifa hakuna mtu aliyoshuhudia Tanzania iwe kwa national team, iwe kwa ngazi ya vilabu tumechukua kombe la Afrika. Utani upo, lakini tusitaniane kuvuka mipaka.
Lakini wamefanya sherehe tu ya kula gahawa na kashata.
M15 Tanange, mmesahau hivi vilabu zamani, sisi hatupo, vilikuwa vinaazimana wachezaji kwenda kuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Nyinyi hamna hisiri.
Tumeyasikia sana.
Wewe hukusikia kwamba Simba aliwahi kuwazima Yanga wachezaji?
Tumesikia sana. Nimesikia sana.
Kwa nini aliwazima wachezaji?
Uzalendo.
Leo mtu anakuambia uzalendo ndo uanzie hapa. Hatuwezi tukaishi maisha tulioishi nayo jana. Jana tulikuwa tunatembea bila ya nguo. Jana binadamu walikuwa tunaitwa nyani. Mmesahau?
Kumbuka.
Tuna kazi kubwa sana kufanya kama taifa. Kazi kubwa ifanyike. Kuna mtu mmoja ananiuliza, sisi Waafrika Mashariki na Kati tuna shida gani na CAF? Ni lini tutanufaika na CAF? Nikamwambia brother, hatuwezi kunufaika na CAF ikiwa sisi kama Watanzania tupendane. Tanzania tumepata bahati ya kutoa mwakilishi kwenye bara la Afrika akiwa kama ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tanzania tumetoa mwakilishi akiwa kama mjumbe wa CAF, mzee Wallace Karia. Leo unajiuliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko wapi kwenye sherehe za nchi?
Kuwepo Zanzibar.
Leo unajiuliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika amekwenda kuwapongeza RS Berkane. Maisha yanatua. Anapozaliwa binadamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unatakiwa umpongeze mama aliyojifungua.
Kweli.
Anapoanza kutembea, unatakiwa umpongeze mama kwa kumlea mtoto. Mtoto anatembea, si ndio?
Yeah.
Simba alistahili kupongezwa tangu hatua ambazo amezivuka.
Ndio kufika finali.
Hatuwezi tukafika.
Sasa
Dosa, haya mambo yanaendelea, nini unadhani kifanyike sasa kama taasisi kubwa kabisa inatoka afisa habari wenu wa Young Africans anashirikiana na mashabiki wengine kutengeneza sherehe kabisa kwenye hili tukio kama hili, unadhani nini kifanyike kwenye hili?
Kwa utani upo, tutataniana, tutacharuana, lakini linapokuja swala ambalo litakuwa basically kwa national kama taifa, lazima tuungane. Nimetoa mfano, hata Yanga alishai kupata favorite kutoka kwa Simba kwa wachezaji. Wachezaji wamenitoka, lakini nafikiri wana comment watanisaidia. Kiongozi upasi kuwa unselfish. Lazima usimame kwenye haki na lazima usimame kwenye uzalendo.
Dosa, umezungumzia upande wa mwenyekiti wa virabu kwamba alikuwa wapi na swala zima la kuwapongeza Berkane. Pengine labda hiki ambacho umekizungumza, hauoni kama ametimiza majukumu yake kikatiba kulingana na cheo chake, kwamba kama ni mwenyekiti wa virabu basi Berkane pia ni moja ya kilabu ambacho anakisimamia na ni sehemu ya pongezi. Kwa maana hiyo amekosea ama ametekeleza wajibu wake kama kiongozi? Dosa, tuweke sawa
Nimesema maisha yana hatua.
kabisa.
Kabla sisi ya kuzaliwa, mama anabeba mimba, si ndio?
Ndio
Mama anapojifungua baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unamwambia mama hongera. Simba kabla ya kucheza fainali alifika robo. Simba kabla ya kufika fainali alifika nusu, si ndio? Si ndio?
kabisa.
Simba akafika na fainali. Je, hastahili kupongezwa?
Lakini pongezi Dosa ni moyo wa mtu, pengine moyo wake haujamtuma.
Ndio maana nikasema kama Watanzania,
Kile ambacho nakizungumza kwamba tunahitaji kuwa wazalendo. Kitu gani ambacho umeona pengine hakikuwa sawa kabla na baada ya fainali?
moja niko kutokuhudhuria kwake
Kwenye fainali.
kwenye fainali,
Sawa.
sababu mimi naamini kwenye nafasi aliyekuwepo hadi Simba anawasimamia,
Yeah, kabisa. Timu zote Afrika hizi.
mpaka na Mungu anawasimamia
Wow. Mpaka Zahalani anawasimamia.
wale waliofungwa 5-5.
Wote. Soko chini ya mwamvuli wa CAF kaka.
Kwa hiyo tuna safari ndefu kama nchi.
Pengine labda ameweka mbele utani wa jadi zaidi kuliko nafasi yake pale CAF.
Kuna mambo anahitaji utani, lakini kuna mambo anahitaji serious kabisa.
Au ameweka utani wa mimi mtani bwana, siwezi bwana mambo.
Lakini Dosa, pia kwenye hili la mwenyekiti wa vilabu Afrika, watu wengi wanaleta picha ambayo ipo ya upinzani kati ya Simba na Yanga. Huenda angeenda kwa nia njema zaidi, lakini kwa upande wao wangelipokea kwa utofauti. Ndio maana ili kuepusha mambo mengi kujitokeza, akaamua kukaa pembeni kabisa.
Ndio maana nikasema tusiishi maisha tuloishi jana. Ukisoma history unaambiwa sisi zamani kwa tunavaa ngozi, tunatembea kwa kuvaa migomba, si ndio? Je, tuishi nao yale maisha? Na hili swala la uzalendo alizungumzi tu kwa mwenyekiti, mpaka huku kwa watu wa Simba. Wapo kuna baadhi ya viongozi wa Simba walitoa kauli ambazo kwa mtu mwenye akili, kwa nchi yenye hasira kali, wasingekuwepo hai. Huwezi ukasema.
Walisemaje Dosa?
Kuna kauli ilitoka na ilitembea kwenye mitandao, wakasema watazikwa watu kwenye makaburi ya Mwanakwerekwe.
Walizungumzia watu ambao wataingilia kuwazuia wao kuchukua ubingwa.
Wamezungumza hizo kauli. Ni kauli kwanza ya uvunjifu wa amani kwenye nchi. Na viombe sana vyombo vya dola vizungumze na hawa watu wazee wa hivi vilabu, vizungumze na watu ambao wapo kwenye taasisi hizi vilabu.
Leo umefikia hatua mbaya, nimesikia kwenye mitandao watu wanaambizana wana wao wasije kwenye mechi zetu.
Sasa hivi ni uhasama sasa. Dosa wakikuona kwenye mechi ya Simba kazi unayo.
Mimi kuanzia leo naacha kwenda uwanjani rasmi.
Eh?
Naacha kwenda uwanjani rasmi.
Hata mechi za Yanga.
Unaacha kwenda kwenye mechi ya Simba au
Mechi zote naacha kwenda uwanjani.
Kwa nini Dosa?
Naangalia kwenye TV.
Kwa nini?
Azam Media wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya mapinduzi makubwa sana ambayo yatatufanya Watanzania tuwe huru kuangalia mpira.
Kwa nini Dosa na ukimbie uwanja?
Haiwezekani. Tunatishiana amani. M15.
Naam.
Kuna watu wananitarajia mimi.
Sodakta.
Kuna watu wanasubiri jitihada zangu za kurudi nyumbani usiku.
Kweli.
Huwezi ukaenda kuriski maisha kwa mambo ambayo wewe hayakunufaishi.
Ila naenda kukupa raha
Hata nyumbani nitapata raha. Azam mwenyewe ameshasema burudani,
kwa wote.
si ndio?
Ndio maana yake kwa wote.
Burudani, tunakaa nyumbani.
huoni kama lile vibe la uwanjani unalikosa Dosa, kama shabiki unaipenda mpira?
Ndio maana nikasema kuna haja vyombo vya dola kuingilia kati ya mambo. Kuna haja vyombo vya dola kuongea na watu wanaongoza hizi taasisi. Zamani watu walikuwa wafikiani haya. Ukifuata historia za Simba na Yanga, zamani baada ya mechi tunachukuana, tunakaa baraza moja, tunakula tende. Zipo juzi klipu zinaonyesha baadhi ya mashabiki wa Yanga wamepigwa.
Lakini walikatazwa bwana wasiende.
Lakini sio kupigana.
Ah, wangewatoa tu bwana, haiwahusu.
Kweli haituhusu. Lakini na shabiki huyu huyu unamuuliza, tangazo si lilitoka? Sawa, ni fainali ya kafu kama baadhi ya watu wanavyosema, si ndio? Lakini wenye haki ya kuihozi ile fainali ni Simba.
Simba, yeah, sure.
Na wameshatoa maelezo yao, jamani, mtu fulani mtu fulani hatumtaki. Wewe ulioambiwa ulipaswa kuheshimu haki za wale waliosema.
Lazima uheshimu maamuzi.
Lakini unajiuliza kuna haja gani ya wewe kuvaa jezi ya RS Berkane?
Zito hayo.
Lakini unajiuliza na wewe kuna haja gani ya kuvaa jezi ya Namungo wakati wewe wenyewe Simba wamekataa?
Mwana kulitafuta. Dosa mwana kulitafuta.
Sehemu mbaya hiyo, hiyo sehemu mbaya. Sehemu mbaya. Mimi najua mashabiki ni watu wa hisia kali. Sehemu mbaya.
Sasa Dosa, tufunge na hili. Kwenye mechi, kabla ya mechi tuliona Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliweza kuwapa Simba uwanja na bure, kwa maana kila kitu watasimamia wao wenyewe. Ina maana kusitokee mushkeli yoyote na lawama zozote kwamba oh, sio kutugea ushirikiano na vitu kama hivyo. Pengine kukosa kwa kombe kumetokana na ubora wa wachezaji wa RS Berkane, ama kuna namna ambavyo kama jinsi ambavyo wanasema walihujumiwa. Tumalize na hii Dosa.
Tulitokwa na machozi kwa sababu ya yule mwamuzi.
Kweli.
Wana Afrika Mashariki na Kati walilani mwamuzi yule kukata goli la nani? La Stephane Aziz Ki.
Na Simba wakasema goli lile goli abili guse neti. Tunakumbushana tu Dosa.
Leo imekuwa ni mada kubwa. Baadhi ya mashabiki rafiki zangu kina Uchebe wamevaa fulana zimeandikwa tumekusamehe.
Tumekusamehe. Na lile halikuwa goli.
Leo wamekubali bwana, alikuwa goli.
Wanasisitiza
Leo mwenyekiti wangu wa hamasa amevaa jezi ya RS Berkane, nyuma kaandika Kepa Kayoko. Anaitwa nani yule refa wa Bongo? Bongo mchawi bando tu. Bongo mchawi bando.
Raha zote zipo huko.
kufa na stress umetaka.
Bongo mchawi bando tu. Lakini niseme afisa habari wa klabu yetu,
Yanga Afrika. Tamka timu yenu.
kuna shabiki mmoja akasema Dosa sio Yanga,
Amekwambia sio Yanga bwana.
na mwingine akasema anamuomba mkurugenzi Wa wanachama.
Akuvue.
Ndugu yangu Ibrahim Samuel amfute mara moja Dosa wanachama. Ni kauli ambayo imenifurahisha sana.
Wanasema huwezi kuwa Yanga.
Ni kauli ambayo imenifurahisha sana. Lakini kwa sisi ambao tumesoma Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, maandiko yanatuambia hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua.
Mashaallah kabisa.
Hawawezi
Kuwa sawa walionacho na wasionacho.
Kabisa.
Okay. Hiyo ina maana gani?
Hawawezi wakawa sawa wanaoona na wasioona. Ndugu zangu wanahabari, niwashukuru sana.
Asante Dosa.
Asante Dosa.
Siwezi kuwa level moja na Nasoro Yanga. Asante sana.